Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Boom Vibes na NSSF. Hii ni kampeni maalumu yenye lengo la kutoa elimu ya hifadhi ya jamii na kuhamasisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali ikiwemo vyuo vya elimu ya juu na vya kati kujiunga na kuchangia katika mfuko ili waanze kujiwekea akiba mapema kupitia mpango wa taifa wa hifadhi ya jamii kwa sekta isiyo rasmi. Hivi karibuni NSSF imevitembelea vyuo mbalimbali kikiwemo Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo cha Mipango Dodoma, CBE Campus ya Dodoma kwa jiji la Dodoma, na kwa mkoa wa Morogoro ni Chuo Kikuu cha Mzumbe pamoja na Chuo Kikuu cha Jordan, vile vile Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM kwa jiji la Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Arusha, Chuo cha Uhasibu Arusha IAA kwa jiji la Arusha, ambapo wanafunzi wa vyuo vyote hivyo walipata elimu ya hifadhi ya jamii ikiwa ni sehemu ya mpango mkakati wa kuhakikisha jamii inakuwa na uelewa mpana kuhusu masuala mbalimbali ya hifadhi ya jamii ikiwemo huduma zinazotolewa na mfuko ili waweze kufanya maamuzi sahihi na kuanza kujiwekea akiba mapema kupitia NSSF. Akitoa elimu kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kuhusu umuhimu wa hifadhi ya jamii, meneja wa sekta isiyo rasmi wa NSSF Rehema Chuma alianza kueleza maana ya hifadhi ya jamii na sababu zilizopelekea mfuko kuhamasisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali nchini kujiunga na kuchangia katika mfuko huo ili waweze kunufaika na huduma za NSSF.
Hifadhi ya jamii maana yake ni ndogo sana. Maana yake ni mfumo ambao umewekwa kwa ajili ya kukidhi majanga mbalimbali yanayoikuta jamii. Nafikiri mnafahamu tukiwa huko kwenye jamii kuna watu wanaugua, kuna watu wanafariki, wanaacha jamii, familia zao, kuna watu wanakosa kipato na kuhangaika. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha Watanzania wote wanafahamu maana ya hifadhi ya jamii na mifumo yake. Tuna mifumo mitatu mikuu. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa social assistance. Kwa maana serikali katika zile kodi inazopokea inatenga mafungu na kutafuta pia vyanzo mbalimbali ili kusaidia jamii ambayo haipo kabisa kwenye hifadhi ya jamii au ina mahitaji muhimu. Mfumo wa pili ni mfumo wa kujichangia, kwa maana wale ambao wako kwenye ajira rasmi sasa wanalazimika na sheria kuchanga kwa kutumia mishahara yao. Lakini mfumo wa tatu ni mfumo huu wa kundi kubwa la wajasiriamali, wakulima, wavuvi ambao sisi tunaita missing middle. Hawa watu tuliwamisi muda mwingi, hatukuwa tumewapa hifadhi ya jamii, wanajitegemea wenyewe huko kwenye mazingira yao. Sasa zamani kulikuwa kuna utamaduni wa solidarity wa jamii inaweza ikakaa ikasema tunamchangia mwenzetu fulani ana tatizo au tunaenda shamba pamoja. Huo mpango ulikuwepo, lakini tunavyozidi kwenda na dynamics za maisha, huo mpango unakufa kwa sababu vijana wanatoka vijijini wanakuja mijini na kadhalika. Kwa hiyo tukasema sasa hivi tuweke mfumo rasmi ambao utawafanya na wao wajichangie kama wale waliokuwa kwenye makazi na walioajiriwa kwenye ajira rasmi, ili waweze kupata kunufaika na fursa zinazotolewa ikiwemo mafao tunayoyatoa. Mwanafunzi sasa, wajibu wako ni nini? Wajibu wa mwanafunzi ni kujitambua kwamba NSSF inakujali. NSSF imeanza kujenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo leo ufanye maamuzi ya kuanza kujichangia kwa hiari shilingi 20,000 ambao ni kima cha chini kupitia kipato chochote unachokipata.
Nguvu ni rasilimali muhimu inayomwezesha mtu kufanya shughuli zake za kutafuta kipato bila ya kuwa na hofu yoyote. Lakini je, mtu huyo ataweza kuishi bila ya hofu pindi nguvu hizo zikiwa zimekwisha kutokana na umri wake kuwa mkubwa au kupatwa na majanga? Bila shaka jamii inahitaji kuwa na utamaduni wa kuweka akiba ili kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kusababisha upungufu wa kipato. Hivyo unatakiwa kufahamu kuwa njia pekee itakayokuwezesha kuishi bila ya hofu ni kuwa mwanachama anayechangia kila mwezi kwa ajili ya akiba kwa kuanza mapema uchangiaji wa michango itakayosaidia sasa na baadaye. Feruzi Mtika ni meneja wa NSSF mkoa wa Temeke na Bi Lulu Mengele ni meneja wa uhusiano wa elimu kwa umma, wanaweka msisitizo juu ya suala hilo.
Mkiwa na nguvu mnafanya kazi, lakini with time inavyo elapse, basi uwezo wenu wa kufanya kazi unapungua. Lakini kama haitoshi, wakati nguvu yenu hiyo hiyo mnaitumia, inatakiwa pia ndio hiyo nguvu yenu hiyo hiyo ambayo itawasaidia kusave, lakini vile vile kuweza pia kujikinga na majanga. Kwa hiyo mpango mzima wa hifadhi ya jamii pia ni kutengeneza utamaduni, kuweka culture hususan kwenu ninyi vijana, kwamba upo hapa lakini unaweza ukasave. Sehemu nzuri ya kusave, watu wanasave katika vibubu, lakini sehemu nzuri, lakini pia sehemu ambayo ni salama ni katika mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF.
Nyie kama vijana mna akiba mbalimbali. Kuna watu ambao wanapata hela, wanapata akiba wanapokuwa wanalipwa na BOOM, lakini kuna watu ambao wana hela kutoka kwa wazazi wao. Kwa hiyo huu mfuko ndio sahihi kabisa. Badala ya ile hela ambayo unakuwa unaipata unaweka kidogo, akiba haiozi. Kwa hiyo sisi NSSF uchangiaji wetu kima cha chini 20,000. Unaiweka kidogo kidogo, unaweza ukaamua hiyo 20,000 uiweke kidogo kidogo, lakini pale unapokuwa unafanya shughuli mbalimbali unaendelea kuongeza kile kipato.
Kupanga ni kuchagua, ama ule msemo usemao akiba haiozi. Misemo hii inasisitiza na kudhihirisha umuhimu wa kujiwekea akiba kwa ajili ya malengo mbalimbali ambayo mtu anajiwekea. Kwa kutambua umuhimu huo, Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi wakati wa utoaji elimu katika moja ya chuo kilichofikiwa na NSSF, aliwaeleza wanafunzi umuhimu wa kuweka akiba, huku akienda mbali zaidi kueleza akiba wanaziweka kupitia NSSF ni chanzo mahususi kwa kujitengenezea mitaji ya biashara pindi wanapomaliza masomo yao.
NSSF inasemaje kauli mbiu yake? Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake tunaanzia sasa hapo ulipo, maisha yako kuyajenga ulivyo hapo, lakini na maisha yako ya nini? Ya baadaye. Sasa yanajengwaje haya maisha? Wanakuambia mfumo bora ni wewe kufanya kazi wakati ukiwa na nguvu, ile uzalishaji unaopata, rasilimali unazozipata ukiwa na nguvu zikusaidie wakati ule ukiwa hauna nguvu tena, aidha kwa sababu ya uzee au kwa kupoteza kazi au nafasi ulionayo, ama kwa ugonjwa, ama kwa sababu nyingine zozote. Kwa hiyo ndugu zangu, pia kujiwekea akiba kidogo kidogo kwa ajili ya kesho yako kutakusaidia. Leo wewe uko hapa chuo unawekeza hapa NSSF, wakati mpaka unakuja kutoka hapa chuo una fedha ya kutosha ambayo umeiweka kama akiba, kwa sababu hela yako umeitunza kule na wao wanaendelea kulinda thamani ya fedha, na fedha hiyo manake siku yoyote utakapohitaji kwa utaratibu huo, manake unakuja kuipata, unaikusanya, inakuja kufaa kwenye mambo mengi zaidi.
NSSF kupitia mpango wa taifa wa hifadhi ya jamii kwa sekta isiyo rasmi imeanzisha mpango maalum utakaowawezesha wanafunzi wa vyuo mbalimbali hapa nchini vikiwemo vyuo vikuu na vyuo vya kati kujiunga na kuchangia katika mfuko ili kujiwekea akiba, kwani hakuna ajuaye kesho yake. Hivyo mfuko unaendelea kuwakumbusha wanafunzi wa vyuo vikuu kuhakikisha wanachangamkia fursa hiyo adhimu iliyowafikia, huku wakitambua kuwa akiba watakayoiweka ni chanzo cha kutimiza malengo waliojiwekea, kama wanavyoeleza baadhi ya waheshimiwa wabunge kutoka kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria wakati walipokuwa wakitoa elimu kwa wanafunzi wa vyuo kuhusu umuhimu wa akiba wakati walipofika katika vyuo mbalimbali.
Hazina kubwa inakushanywa kwa pesa mbili mbili. Ukitoa 20,000 mwezi huu na mwezi ujao na mwezi ujao, matokeo yake ukimaliza hapa chuo miaka yako mitatu, una mtaji wa kutosha wa kwenda kuanzisha biashara yako huko mitaani.
Kama watakuwa wameingia kwenye hii program kwa miaka 3, Ukitoka hapa, NSSF inawajibika kwa mwanachama aliyoingia kwenye hii program kukupa mtaji, na mtaji huo utakuwa ni zile fedha zako ambazo umekuwa umejiwekea plus faida ambayo wameitengeneza wao kwa miaka 3.
Leo tuko chuoni tunapata vitu mbalimbali kwa maana ya sijui mikopo, wazazi wapo na kadhalika, lakini mwisho wa siku ukishamaliza chuo hapa miaka yako mitatu minne, rafiki yangu, huko unakokwenda itakuja majuto, ni mjukuu. Nani wa kukusaidia? Ni maandalizi yako ya sasa, ili siku zile zijazo iweze kuwa na manufaa zaidi.
Hawa wanahamasisha zaidi kwenye swala la uzee, which is very important. Very important. Kwa sababu muda unaenda. Amesema yule dada, time flies. Yes, it's true. Umeona? Kwa hii elimu ambayo nyinyi mmeipata leo, mna bahati mno.
Ukisave na NSSF unapata riba ya kile ulicho save. Siku ya kuchukua huchukui tena kile peke yake ulichoweka. Lakini B, kuna benefits zingine ambazo unapata ukiwa mchangiaji.
Miaka yako mitatu kama mwanafunzi wa chuo utakuwa umeweka akiba yako kidogo kidogo, 20,000, 30,000, 50,000 kila mwezi unachangia. Siku ukipata hela nyingi unaweka laki. Haya, umemaliza chuo, utakuwa una mtaji wako wa kuanzia kufanya shughuli zako.
Napenda kuwatia moyo na kuwaaminisha kwamba katika maisha ukipanga kwamba mimi katika maisha yangu ninakataa umaskini, ukisema hivyo utakuwa ukiishi kwa malengo, kwa sababu unaifikiria kesho yako.
Ewe mwanafunzi wa chuo, kumbuka kuchangamkia fursa ya kujiunga na kuchangia katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF, ikiwa ni sehemu mahususi kwa ajili ya kujiwekea akiba, ambapo kima cha chini cha uchangiaji ni shilingi 20,000 tu kwa mwezi. Na katika kuhakikisha kila mmoja anaweza kuwasilisha michango yake kwa wakati, mfuko umeweka utaratibu rahisi wa uchangiaji, ambapo mwanachama anaruhusiwa kuchangia michango yake kidogo kidogo kupitia mifumo mbalimbali ya malipo, ikiwemo mfumo wa simu za mkononi kwa kadiri ya uwezo wa kipato chake, jambo ambalo limefurahisha wanafunzi walio wengi wa vyuo waliopata elimu hiyo, na huu ndio mtazamo wao.
Tunapoanza utaratibu wa kusave, maana yake tunajitengenezea akiba itakayotusaidia baada ya kutoka vyuoni. Ni mara chache sana katika wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu kukuta mtu ameweka desturi ya kusevu anapokuwa masomoni, lakini kupitia NSSF, kupitia elimu hii ambayo tumeipata, tunaamini kwamba vijana wa vyuo na vyuo vikuu wanaenda kuanza utaratibu wa kuweka akiba kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Wakati unamaliza chuo, huenda elimu ambayo umeipata hauna namna ya kuweza kupata ajira kwa wakati husika, lakini kupitia mfuko wa NSSF, fedha ambazo utakuwa umeziwekeza kwenye mfuko huu itakuwa ni msaada kwako mkubwa kwa ajili ya kuweza kama ni kuanzisha mradi ambao unaweza ukauendesha ili kuweza kukidhi mahitaji yako na maisha yako yakaenda vizuri.
Mchongo ni kuwa mwanachama wa NSSF. Mimi tayari nimeshakuwa mwanachama, ninaamini kuwa NSSF itanisaidia na itakuwa na mchango mkubwa hapo baadaye. Hata ikitokea nikawa mama wa familia, NSSF ina mchango mkubwa wa kunisaidia mimi katika kipindi cha maternity chote. Kwa hiyo wanawake wenzangu, vijana wenzangu wa kike kwa wa kiume, na washauri, mchongo ni kuwa mwanachama wa NSSF. Karibuni mjiunge NSSF.
Kama mimi mwanafunzi napata 500,000 za matumizi baada ya miezi miwili, nitashindwa vipi kutoa 20,000 kila mwezi ili kuweza kuchangia kwenye mfuko wa NSSF? Nasema kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuelewa, kwa hiyo nitachangia zaidi na zaidi.
Mambo yote yapo NSSF, weka akiba yako NSSF inajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye.
Nimegundua faida kubwa ambazo zinaweza zikapatikana kwa kujiunga na NSSF. Hakika NSSF wanaijenga jamii. Jiunge leo wala usichelewe.
Mtazamaji, bila shaka umeshuhudia jinsi mfuko unavyoyafikia makundi mbalimbali kwa lengo la kutoa elimu ya hifadhi ya jamii, ukiwa na lengo kuu la kuhakikisha jamii inakuwa na uelewa mpana kuhusu masuala yanayohusu hifadhi ya jamii, hususan majukumu na huduma zinazotolewa na NSSF. Wiki hii Kipindi cha IJUE NSSF kiliangazia elimu iliyotolewa na NSSF kwa wanafunzi wa baadhi ya vyuo jijini Dodoma, mkoa wa Morogoro, jiji la Arusha na jiji la Dar es Salaam, ili kuwajenga wanafunzi hao kutambua umuhimu wa thamani ya kujiwekea akiba kupitia NSSF. Kwa maelezo zaidi, tafadhali piga simu ya bure 0800 11 6773 au tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. NSSF, karibu tukuhudumie.